Ndugu mgeni rasmi, katika siku hii maalumu ya kutimiza kilele cha kutambua mchango wa walipa kodi pamoja na wadau katika mkoa huu wa Dodoma, siku hii tumeitenga maalum kusema asante kwa walipa kodi wa Dodoma. Tumemsikia meneja wetu wa mkoa akisema hapa kwamba tumevuka mwaka jana, lakini hata nusu ya mwaka tumevuka lengo ambalo tumepangiwa na serikali kukusanya. Hizi ni juhudi za Wanadodoma. Tujipigie makofi walipa kodi wa Dodoma. Shukrani nyingi zinazoletwa Mamlaka ya Mapato tunawiwa kuzirejesha kwenu walipa kodi, kwa sababu mmelitenda hili na mmewezesha hili. Sisi tumesaidia kuzikusanya, kuzifikisha, lakini ninyi katika biashara zenu mmefanya na mmehakikisha mnafikisha kile kilicho halali kwa serikali yetu. Niendelee tu kusema uhiari wetu na utayari wetu katika kulipa kodi utasaidia kuendelea kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tumesikia sifa nyingi za Dodoma kwamba ukitaka kusafiri anzia Dubai, Dodoma, lakini pia SGR inaanzia Dodoma. Tunajua inaendelea na huko kwingine, lakini tukirejea ni matunda ya kodi ambazo tunazilipa sisi sote. Tunatamani wale wote ambao hawajajisajili waingie katika wigo wa kodi, tuwezeshe taifa letu tukusanye zaidi. Tunaona maisha yanavyoenda yakibadilika, inawezekana yale tuliyokuwa tunayapata kama misaada ya sasa yanakwenda kuisha, lakini tuna uwezo wa kujitegemea. Tutakapochukua kodi yetu kwa ajili ya maendeleo yetu, hakika tutaiwezesha serikali kufanya yale majukumu ya msingi ambayo imepewa kuifanya. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, nasi katika kuheshimu mchango huu wa walipa kodi, leo tutawataja wachache wetu ambao wamefanya vizuri, watakaohitaji kuwatunuku, tutaomba baadaye utusaidie kuwakabidhi. Na sisi kwa moyo wa dhati kabisa, Mamlaka ya Mapato tunawapongeza sana sana sana. Labda ninaweza nisipate nafasi ya kuwapongeza hapa. Ni bahati tena, mwaka juzi nilikuwa hapa na leo niko hapa. Nichukue fursa hii kuwapongezeni sana sana wana Dodoma ambao leo mtakuwa mnapokea tuzo mahali hapa. Wale ambao hawajapata wasivunjike moyo, bado tunaweza kuendelea kusimamia kodi kwa maana ya kujisajili, kuwasilisha ritani na kulipa kodi sahihi na kwa wakati, kuiwezesha serikali kufanya yale ambayo imepanga kuyafanya. Ndugu mgeni rasmi, niendelee pia kusema katika kuendelea kusogeza huduma za walipa kodi karibu, meneja wa mkoa amesema hapa tumedhamiria kufungua vituo viwili vya kodi ambavyo vitasaidia walipa kodi wasitembee umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Sambamba na hilo, iko mifumo ya kodi ambayo kwa sasa tunaendelea kuijenga. Mtaona kuna changamoto kidogo hapa nyuma, ni kwa sababu ya kuhama kutoka mifumo ya zamani hasa kwenye usajili wa magari na leseni za udereva, lakini tunakoenda ni kuzuri zaidi. Tunaenda kupata mifumo ambayo itatuwezesha kutumia muda mchache kucomply na sheria na muda mwingi tutatumia tukifanya zile shughuli za kutuletea kipato.